Chama atoa tamko zito Simba. Zikisalia saa chache kabla ya kuvaana na Jwaneng Galaxy katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika, kiungo Mzambia wa Simba Clatous Chama amechimba mkwara mzito kuwa matokeo ya mchezo wa kwanza yamewapa ari ya kupambana zaidi. Simba anatarajia kuvaana na Jwaneng Galaxy katika mchezo wa pili hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kusaka tiketi ya kufuzu hatua inayofuata. Simba wanaingia katika mchezo huu akiwa na kumbukumbu mbaya ya kupata matokeo ya sare ya bao 1-1 katika mchezo wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas uliopigwa Jumamosi iliyopita. Kuelekea mchezo huo, Chama alisema, kama wachezaji hatukutarajia matokeo ambayo tumeyapata katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya ASEC Mimosas, lakini kama kikosi matokeo haya yametufanya tuwe na ari zaidi ya kuhakikisha tunapambana kuelekea mchezo wetu wa pili dhidi ya Jwaneng Galaxy. Msimu uliopita tulianza kwa kusuasua, lakini tukafanikiwa kucheza robo fainali na sasa mwanzo mbaya msimu huu haimaanishi kuwa tumepoteza kila kitu, bali tutahakikisha tunafikia malengo yetu. Pia Baleke akabidhiwa rungu la mabao. Mshambuliaji wa Simba Jean Baleke ameweka wazi mazungumzo yake na kocha mpya wa Simba Benchika, huku akisema kuwa kocha huyo amemtaka kufunga mabao ya kutosha na kutumia nafasi atakazopata. Baleke ndiyo mshambuliaji kinara ndani ya Simba akiwa amefunga mabao. Baleke ndiyo mshambuliaji kinara ndani ya Simba akiwa amefunga mabao 7 katika Ligi Kuu akiwashinda wengine kama Moses Phiri na John Bocco. Akizungumza, Baleke alisema kuwa kocha ametuambia washambuliaji wote kuwa tunatakiwa kutumia nafasi kulingana na ambazo tutazipata. Tunatakiwa kuhakikisha kuwa tunafunga mabao ya kutosha ili tuweze kuisaidia timu. Kocha ameonekana kuhitaji kuuona ubora wetu zaidi na sisi tutahakikisha kuwa tunafanya kila namna ili tuweze kufunga mabao ya kutosha. Tunaamini kuwa tutakuwa na msaada mkubwa kuifanya timu kuwa imara zaidi. Kikubwa kwa sasa ni kuangalia tutapata nini mbele yetu na sio kuangalia tulifanya nini huko nyuma. Tunatakiwa kuwafurahisha mashabiki wetu ili warudishe imani kwetu.